Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye Evening Crew. Ama kwa hakika tuna hakika kabisa utakuwa usalama popote ulipo, na pengine kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo kama taifa, kama watu tunahitaji kuvijua, lakini pia kutoka kwenye maneno ya watu mbalimbali. Leo bwana, nitakuwa na mtu muhimu sana, lakini niseme tu niko mimi Stanislaus Tobias wa Kivumbi pamoja na ndugu yangu Masele Masunga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea, ama kusema siasa kwa ujumla, yeye anaifahamu vizuri na tutaongea naye mengi sana. Nikualike na kukaribisha, karibu sana sana na sana kwenye kipindi hiki kizuri, ni Evening Crew tena. Ndugu yangu Masele, karibu sana.
Asante, nashukuru kabisa.
Mambo yanaenda lakini
Ndio.
Tumekuwa tuna vitu vingi sana hapa katikati, corona, tumekuwa kuna vitu ambavyo vinafanya tu wakati mwingine kusuasua, ila tunashukuru kwamba serikali yetu pia imeweza kuliona kwa hili na tumeweza kwenda sawa. Tukianza kwa kasi ambayo ilikuwa ikionyeshwa ama kwa juhudi zilizokuwa zikionyeshwa za makusudi katika kupambana na corona, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, hatukuleta siasa kwenye swala la ugonjwa, lakini kuna vitu tuliviweka sawa. Kwa serikali yetu, wewe unaweza ukaisemeaje kwenye mapambano ya corona kwa namna ambavyo imeendeshwa mpaka hivi sasa maambukizi yamepungua?
Ukisema siasa isiletwe kwenye corona itakuwa ina tatizo kidogo.
Corona.
Siasa ililetwa kwenye corona.
Okay.
Kama utakuwa shahidi, wakati janga lile limeanza, rais wetu alikuwa ame deal na corona kwa picha tofauti kidogo, tofauti na nchi zingine ambao walifanya. Sasa ikatokea siasa ndani yake. Vyama vya upinzani hususan Chadema walionyesha kabisa siasa kwamba sisi tunatoka nje ya bunge na kwamba kinachofanyika na serikali sio sahihi. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa na ukomavu wa serikali ya CCM walionyesha dhahiri kabisa kwamba mawazo ya upinzani au mawazo ya Chadema hayakuwa sahihi. Matokeo yake ni kwamba walitoka, lakini wenyewe wakarudi wakaungana na wenzao. Kwa hiyo corona kama ugonjwa, serikali haikuleta siasa, lakini wanasiasa waliletea siasa corona. Lakini nachoweza kusema kwa kiasi kikubwa serikali yetu imeweza, na kama leo ulivyoona karibu dola milioni 13 zimesamehewa na IMF kwa ajili ya namna ambavyo serikali yetu ilivyofanya kupambana na gonjwa hili. Kwa hiyo hiyo relief ambayo imepatikana basi itaweza kusaidia katika mambo mengine ya kimaendeleo.
Okay.
Ndio.
Namna ambavyo Chadema walichukua hatua kwa ajili ya kuweza kwamba wajiweke karantini na vitu kama hivyo, masekeseke mengi yalitokea pale, haikuwa haki yao kufanya vile?
Ilikuwa haki yao kwa nchi ya kidemokrasia, lakini shida inayokuja ni kwamba shida inakuja kwamba wale wametoa taharuki miongoni mwa wanajamii. Wao kama viongozi wa kisiasa walitakiwa katika vita hii walitakiwa wawe pamoja na viongozi wa serikali, na hata kama ushauri basi ushauri utolewe bila kuwapiga vita wenzao. Sasa kilichotokea ni kwamba wao walikuwa wanapiga vita zile juhudi zinazofanyika. Sasa ni kitu cha ajabu kwa sababu corona ni vita kama vita zingine. Na ukiangalia nchi kama nchi inapotokea vita basi watu wote wanatakiwa waungane kushindana na adui. Sasa ni jambo la ajabu kwamba sehemu ya jamii hiyo hiyo inakuwa tena ni adui wa pili baada ya adui corona. Kwa hiyo ni jambo la ajabu, na nafikiri wananchi wa Tanzania wanaona na uzuri kwamba mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo wataamua kwamba wampe nani na kwa sababu gani kafanya nini.
Naam, tukiachana na hilo, pengine kwa sasa hivi tunaona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo Oktoba, na kwa namna ratiba ilivyo tarehe 19 Juni bunge linavunjwa. Baada ya hapo tunaingia kwenye masuala mazima ya kuanza mchakato wa uchaguzi. Kwa namna ambavyo unaona jinsi ambavyo hali ipo na jinsi ambavyo watu wamejiandaa, unadhani utakuwa ni uchaguzi wa aina gani mwaka huu? Kwa sababu tumeona Wapinzani wengi wanahama kutoka vyama vyao na kuelekea katika chama tawala, na tumeona pia wengine wakitoa sababu ambazo hata binadamu tu wa kawaida unaweza ukasema kumbe kuna vitu kama hivi.
Sahihi. Sahihi.
Unadhani utakuwa ni uchaguzi wa aina gani? Maanake chama tawala hadi hivi sasa kinapewa asilimia kubwa sana katika uchaguzi wa mwaka huu. Wewe ukiangalia na uchambuzi wa utaalamu wa uchambuzi ulionao, unadhani utakuwa uchaguzi wa aina gani?
Uchaguzi wa mwaka huu bila kupepesa macho utakuwa ni uchaguzi mwepesi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani kwa kiasi kikubwa yanatekelezwa na yanaonekana kwa macho. Kwa hiyo kwa Chama cha Mapinduzi naweza nikawatabiria kwamba itakuwa ni uchaguzi mwepesi sana kwao kama watachanga karata zao vizuri. Yani katika kipindi cha miezi hii kusitokee jambo lolote kubwa ambalo linaweza pengine likashusha hadhi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nikisema kwa vyama vya upinzani, naweza nikasema wapinzani walianza kujichimbia kaburi pale tu walipompokea waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015.
Kwa sababu zipi?
Kwa nini? Ni kwa sababu kwa miaka zaidi ya 5 walikuwa wakimsema Mheshimiwa Edward Lowassa kwamba ni fisadi na ametumika kufanya ubadhirifu mkubwa katika taasisi za umma na serikali. Lakini ghafla wakamchukua kama mgombea urais. Sasa walimpaka matope, kazi ikawa ni kumsafisha. Sasa matokeo yake ni kwamba waliokuwa wanawaambia ni watu wazima. Na watu wazima hao walikuwepo wakati wanamchafua na pia wamekuwepo wakati wanamsafisha.
Maana hapo ni kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe.
Na, sahihi kabisa. Kwa hivyo kwa vyovyote, yani ile ndio ilikuwa chepe la kwanza la kujichimbia kaburi. Kwa hiyo huku kwingine ni anguko tu, na wazungu wanasema, wana lugha yao moja wanasema beginning of the end. Kwa hiyo ile 2015 ilikuwa ni beginning of the end kwa Chadema.
Okay.
Kwa hivyo nasema kwa uchaguzi huu nafikiri utakuwa mwepesi zaidi kwa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Lakini specifically naweza nikasema pia itakuwa ni kuweka historia kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, si tu kidunia lakini vile vile kwa nchi. Kama utakumbuka toka tumeanza kufanya uchaguzi wa vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi, mara nyingi unakuta rais kwenye uchaguzi wake wa kwanza anapata kura asilimia kubwa sana. Lakini anaporudia tena kipindi cha pili asilimia zile zinakuwa zinapungua. Imekuwa hivyo kwa Mheshimiwa Mwinyi, imekuwa hivyo kwa Mheshimiwa Mkapa, imekuwa hivyo kwa Mheshimiwa Kikwete. Sasa rais huyu tuliye naye sasa hivi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye anakwenda kuvunja historia. Manake mwaka 2015 alipata kura asilimia 57 58 kama sikosei. Lakini sasa hivi anaweza kwenda kupata kura zaidi ya asilimia 80. Kwa nini? Ni kwa sababu amefanya yale ambayo ameahidi.
Ameahidi.
Na kwa kiasi kikubwa amejitahidi, na tunaona kabisa kwamba kuna nuru ambayo inaonekana katika miaka ya mbele. Na ukiangalia rais wetu katika mambo yote ambayo anayasema, anasisitiza kwamba yeye anawapigania wanyonge. Na wanyonge katika nchi yetu hii wanyonge wako wengi. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi, pengine labda tukimtoa muasisi baba wa taifa, Rais John Pombe Magufuli amebadilisha ule usemi wa Kiswahili uliokuwa unasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Sasa katika serikali hii ya awamu ya tano, mnyonge hanyongwi na haki yake anapata.
Haki yake anapata.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tofauti. Ndio.
Tumeshuhudia hapo jana juzi kulikuwa kuna mchakato unaoendeshwa bungeni kwamba pengine wamuombe Mheshimiwa Rais kuweza kuongezewa muda endapo akishinda uchaguzi huu na endapo atamaliza pengine kwa vipindi vijavyo, wangependa kumuona akiendelea katika swala hili, na nadhani yeye amelikanusha hili. Kwa ngazi ya siasa unavyofahamu, hii kwa nchi inaweza ikawa na ruhusa kama bunge kwamba tuna uwezo wa kumuongezea muda wa rais endapo atakubaliana na likapita.
Kama unavyofahamu hilo ni jambo la kikatiba. Ni jambo la kikatiba, lakini zipo nafasi ambazo zinaweza zikafanywa especially na bunge. Lakini Niseme kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba hawezi kuongeza, lakini wananchi tunayo haki ya kumwomba kiongozi wetu aongeze muda kutokana na mambo ambayo ameyafanya, na atakuwa sio rais wa kwanza. Hivi ninavyokuambia, nchi kama China yenye watu bilioni 1 na milioni 300,
Nchi za kikomunisti
ina watu bilioni 1 na milioni 300, lakini wamemwamini rais wao Jinping kwamba awaongoze watu bilioni 1 na milioni 300.
Na milioni 300. Naongeze
Sisi ni nani wa Tanzania ambao tuko milioni 50 60?
Ni 50 na kadhaa hapo.
Sisi ni nani? Na kama inavyofahamika, unajua viongozi hao aina ya Rais Magufuli sio mara zote wanapatikana. Tunaweza tukampata leo, lakini tukampata baada ya miongo 5 6 ijayo. Sasa sisi kama nchi ambayo inakuwa, tunahitaji kupiga hatua kwa haraka. Tunavyokuwa tunabadilisha badilisha viongozi kila wakati, tunakuwa tunapoteza ile dira. Unajua nchi kama Tanzania haina ile sera, tuseme ile sera ya kitaifa kwamba miaka 20, miaka 30 kwamba hata yoyote atakayekuja lazima atatimiza yale ambayo yameamuliwa labda mwaka 2000. Sisi tuna vyama vinakuja kila baada ya uchaguzi, vyama vinakuja na ilani zao ambazo zinatekelezwa miaka 5. Sasa kama endapo leo tunamtoa Rais Magufuli, inakuja mtu mwenye ilani tofauti, atatekeleza yale ambayo yapo kwenye ilani yake. Sasa matokeo yake ni nini? Ni matokeo yake kwamba nchi itasimama au itakwenda, lakini sio kwa kasi ile ambayo inatakiwa. Sasa uzuri kwamba mheshimiwa ametuonyesha kwamba anaweza kufanya yale ambayo sisi tumemtuma. Kwa hiyo hatuna sababu ya sisi kuacha kumuongezea muda. Tuombe Mungu tu kwamba muda ufike na yeye mwenyewe apewe nafasi hiyo na Mungu amuongoze kwamba Watanzania wanakuhitaji uwahudumie. Afungue moyo wake. Sisi tuko tayari kumpokea.
Wapo wanaosema Rais Magufuli anaongoza uongozi wake kidikteta. Wewe mchambuzi wa masuala ya siasa, unalisemeaje hilo? Na pengine wengi walikuwa hivi hivi na vile, maneno yakawa mengi. Ukimwangalia Rais Magufuli, wewe unamzungumziaje?
Ni kwa sentensi moja unaweza ukasema Rais Magufuli ni rais ambaye Tanzania ilikuwa inamuhitaji katika kipindi hiki. Sio siri kwamba kila mmoja alikuwa amemtabiria rais ajaye anatakiwa awe rais anayenyoosha. Na Rais Magufuli ndo alichokifanya. Na kwenye hili naweza nikakisifu Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi ni jungu kuu ambalo lina kila aina ya kiongozi na linaisikiliza yale matakwa ya wananchi, kwamba Chama cha Mapinduzi kina sikio kina sikio la kusikia kwamba Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo lilisikia Watanzania mahitaji ya Watanzania na kikasema sasa kwa aina ya kiongozi ambao wananchi wa sasa wanamtaka, basi hakuna mwingine zaidi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Pombe Joseph Magufuli.
Kwa hivyo tukisema ni kiongozi wa kidikteta, hapana, yule sio kiongozi wa kidikteta. Anatawala kwa kuzingatia misingi ya kidemokrasia, lakini yupo kidogo amenyooka kwenye misimamo kwamba akisema A basi ni A, akisema B basi ni B. Sasa imezoeleka watu wanaonaga kwamba viongozi wanayumba, lakini kwa Rais Magufuli hicho ni kitu tofauti. Na hauwezi kusema kwamba amebadilika baada ya kuwa rais. Rais Magufuli yuko hivyo miaka yote. Tumemuona akiwa waziri, tumemuona akiwa mbunge. Mambo yake yanakuwaga yale yale. Kwa hiyo Magufuli yule ambaye tunayemjua miaka 20 25 iliyopita ndio yule yule ambaye tunamuona leo. Sema tu amebadilisha kiti, ametoka kule aliko, lakini sasa hivi yuko kwenye kiti cha urais.
Okay. Na tukiwa tunaendelea kuongea, pengine kwa sasa ukiangalia vijana wanapewa nafasi gani katika serikali?
Labda nikwambie katika historia ya nchi, hiki ni kipindi ambacho viongozi wengi ni vijana, kuanzia wakuu wa wilaya, kuanzia wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakurugenzi, hata kwenye chama pia. Kwa hiyo kwa serikali hii naweza nikasema imezingatia sana vijana. Na vijana kwa nini wanapata nafasi? Kwa sababu vijana wana nafasi kubwa sana ya kufanya mageuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana, sifa kubwa ya kijana ni uwezo wake wa kuthubutu. Wazee wanakuwa wameshapitia mambo Mengi, wameshajikwaa sana. Kwa hiyo wanakuwa wana hofu ya kufanya mambo kwa kuogopa kujikwaa. Sasa vijana wanakuwa wamejikwaa mara chache, kwa hiyo ni wako tayari kufanya mambo mengi zaidi kwa sababu hawana historia ya kujikwaa. Sasa kwenye kufanya yale mambo kuna kuteleza, ambapo Mheshimiwa Rais mara zote huwa anawaombea msamaha kwa sababu ya ujana wao. Lakini kwa kiasi kikubwa uthubutu wao umewezesha serikali hii ya leo kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo vijana wana nafasi, na nikurudishe tu katika historia. Baba wa taifa Rais Nyerere alikuwa ameshafanya mambo mengi sana kabla na baada ya uhuru. Lakini kwa kipindi chote hicho Rais Nyerere alikuwa ni kijana. Yeye na wenzie walikuwa ni vijana. Sasa kwa nini walikuwa wanaweza? Ni kwa sababu hawakuwa na hofu ya kuanguka. Sasa hiyo ni historia kwa upande wa Tanzania, lakini ukiangalia katika Afrika viongozi vijana wengi wamekuwa na mageuzi makubwa sana. Nikutolee mfano Afrika ya Kusini. Chama cha ANC, African National Congress, kilianzishwa mwaka 1910. Kilikwenda, lakini mabadiliko yalikuja kuwa makubwa baada ya kupokelewa kwa vijana wakina Nelson Mandela, wakina Oliver Tambo, wakina Govan Mbeki. Wale ndio walikuja kubadilisha ANC na ndio walileta vuguvugu la mageuzi mpaka Afrika ya Kusini inapata uhuru. Lakini toka 1910 lakini nchi ya Afrika Kusini imekuja kuwa ya mwisho miaka ya 90 kupata uhuru. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi ya vijana. Vijana wanaweza, na ni kwa sababu hawana uoga kwenye kuthubutu.
Kwa nafasi ya kina mama unavyoona kwenye uongozi huu wa Rais John Pombe Magufuli, pengine wakina mama wanapewa nafasi ambazo wanazitendea haki, au wewe unaweza ukazungumziaje wakina mama wanapewa nafasi kwa kiasi kikubwa sana, au namna gani unaweza ukazungumzia nafasi ya kina mama kwenye uongozi huu?
Kwa kweli wanawake au kina mama wamepewa nafasi kubwa sana na serikali hii. Utaweza kuona hata kwenye kugombea, kama ni wanagombea basi wanakwenda kabisa kwenye majimbo, wanashindana na wanaume na wanashinda, na hata kama wanakwenda kwenye nafasi za kazi basi wanashinda kwa vigezo. Wanapata zile nafasi kwa vigezo na sio kwa sababu tu kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Ni wenyewe wanakwenda front, wanafanikiwa na wanatusimamia katika mambo mengi.
Nimeona pia hata kwenye wa upinzani nako wakina mama nao wanaonekana wanafanya vizuri zaidi.
Sahihi kabisa. Hata upinzani na hivi karibuni tulikuwa kuna uchaguzi Chadema wale walikuwa na uchaguzi kanda ya Serengeti, walikuwa wanatafuta mwenyekiti. Sasa walikuwa kuna ushindani kati ya John Heche na Esther Matiko. Lakini John Heche alipigwa kwenye uchaguzi ule, akashinda Esther Matiko. Esther Matiko sasa hivi ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo unaweza kuona nafasi ya wanawake, wanawake wanatoka wanakwenda kuzichukua fursa. Lakini kubwa zaidi tunaye makamu wa rais. Tunaye makamu wa rais ambaye ni mwanamke, Mama Samia. Anafanya kazi yake vizuri toka rais ameanza mpaka sasa. Amesimama kidete na tunamuona kweli mama anapambana na anatusimamia. Kwa hiyo wanawake kwa kweli naweza kuwapongeza kwenye hilo, wanaweza.
Okay. Yeah. Okay, mtazamaji niko na Masele Masunga ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na pengine kuweza kujua namna ambavyo tunaweza tukaongea mambo mengi sana. Kwenye nafasi ya elimu, Rais Magufuli amefanikiwaje? Wewe ukiangalia kwa haraka haraka namna ambavyo mambo yamekuwa, kwa sababu kuna elimu bure hapo tumeona. Juzi amekuwa akiongea na walimu pia, na yeye anasema ni mwalimu, na sio anasema kwa wasifu wake ni mwalimu pia. Tumefanikiwa kiasi gani kwenye swala la elimu kwa wewe namna ambavyo unavyoona? Ni mada pana, lakini kwa uchache unaweza ukaielezeaje vile ambavyo rais na serikali wameweza kufanikiwa pia katika swala hili la elimu kwa wewe unavyoona kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu swala la elimu kwa kiasi fulani tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa maana ya tumepata kwanza waziri ambaye anatambua kazi yake, amekuwa katibu pale kwenye wizara ile kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatambua changamoto za wizara na kwa kiasi fulani ameweza kuzitatua. Lakini kubwa zaidi ambalo limemark historia ya serikali ya awamu ya tano ni kuweza kutoa Elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 4.
Okay.
Na kwa kiasi kikubwa wameweza, na mwanzo walibezwa kwamba ni nguvu ya soda, lakini leo hii ni mwaka wa 5 wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo pia naweza nikasema wamejitahidi. Lakini vile vile kwenye swala la vyuo vikuu tumekuwepo kwa miaka mingi, tumeona malalamiko ya mikopo. Lakini kwa kipindi hiki tumeona malalamiko ya mikopo ni machache, ni madogo, lakini yanasababishwa saa nyingine tu na uzembe wa waliopo kwenye nafasi hizo, lakini sio kwamba serikali haina uwezo wa kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo kwenye swala la elimu kwa kweli tunaweza tukasema ni elimu ya vyuo vikuu pamoja na hii elimu ya awali. Kwa kiasi kikubwa serikali imeweza, na tunaamini kupitia jitihada hizi watoto wengi wa Tanzania maskini wamepata nafasi. Kwa hiyo watakuja kuwa viongozi wa baadaye, nao hawataweza kuliacha ili ambalo wametendewa na Mheshimiwa Rais. Hapa katikati elimu ilikuwepo kipindi cha awamu ya kwanza, awamu ya pili kidogo ilikuwa bure, lakini baadaye imekuja kubadilika. Kwa hiyo zimerudi zile zama ambazo zilikuwa zimezoeleka kwamba Watanzania maskini wanaweza kusomesha watoto wao hata kama hawana uwezo wa kifedha.
Okay. Haya, mtazamaji, wakati tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, swali la mwisho ambalo nitakuuliza hapa ama tutaliongelea hapa ni tunavyoongea na wewe hapa, bajeti ya mwaka 2020 2021 inasomwa hivi sasa, na pengine wakati bajeti hii inasomwa na bado hatujajua mustakabali mzima itakuwaje, lakini unahisi itakuwa bajeti ya aina gani kwa mwaka huu? Inaweza ikawa ni bajeti kubwa zaidi ya ile iliyopita, au unaweza kuona inaweza ikawa ni bajeti ya aina gani?
Bajeti, unajua katika kipindi hiki cha serikali hii kidogo tumeona kuna mambo tofauti. Tulikuwa tumezoea bajeti ya sigara na pombe. Kwamba unajua kuanzia kesho basi pombe itapanda bei.
Bei.
Kuanzia kesho basi sigara zitapanda bei.
Sigara itapanda bei.
Lakini miaka hii minne mitano sasa hivi tumeona sasa zimekuwa kuna bajeti za kimageuzi. Zimekuwa ni bajeti za kimageuzi, na kwa kiasi kikubwa nategemea bajeti ya mwaka huu itapanda. Na itapanda kwa sababu kwanza ya matukio ambayo yametokea katika kipindi hiki ambayo watafanya kidogo uchumi kudorora. Lakini sio kiasi hicho ambacho tofauti na nchi zingine ambazo ziko sawa na sisi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa bajeti itapanda ili kuweza kuziba yale mashimo ambayo yametokea katika mwaka huu.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ni bajeti ambayo ni muendelezo wa bajeti za kimageuzi ambazo zinashika kila nyanja ya uchumi.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki hadi hapa tunavyohitimisha. Mimi naitwa Kivumbi Tobias, lakini nilikuwa na mwenzangu ambaye alikuwa anatuchambulia hii leo ni Masele Masunga. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na umemsikia kwa vitu vingi sana akizungumzia hapo. Kama vimeweza kuwa vizuri zaidi, basi unaweza ukavichukua na we mwenyewe ukajua namna ambavyo mienendo mingi mingi inaenda. Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Asante kwa Chazi nyuma ya kamera, tumeweza kufanya vitu ambavyo tumependa. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.